Wa jeshi la polisi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro ametuma salamu kwa kikundi kinachojihusisha na vitendo vya mauaji mkoani Pwani na kusema majibu yatapatikana hivi karibuni.
IGP Sirro amezungumza hayo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, akisisitiza kuwa hali ya amani na usalama nchini ni shwari. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Nipende tu kusema kwamba nchi yetu ni shwari. Ni shwari kwa maana kwamba ukiangalia mikoa yetu yote hatuna matukio makubwa sana ya kutisha.
Siku chache baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, IGP Simon Sirro anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kuelezea namna alivyojipanga kukabiliana na vitendo vya mauaji ya raia mkoani Pwani na kusema lazima majibu yatapatikana hivi karibuni.
Mimi niombe tu salamu kile kikundi cha watu wachache wajua wao ni Watanzania, hawana sababu ya kuwafanyia Watanzania wenzao ubaya, lakini siku zote wanasema mwenzako kufanyia ubaya, huna sababu ya kufanya ubaya. Lakini waandishi wa habari, kwa hao wanaofanya ubaya tupeleke tu salamu kwamba ubaya huu tutajibu kwa ubaya kwa mujibu wa sheria.
IGP Sirro pia amewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kuwakamata wahusika.
Mimi kama mkuu wa jeshi la polisi natoa milioni 10. Kama kuna taarifa yoyote kuhusiana na hao ambao wanasumbua kule Ikwiriri, basi atupe taarifa tuweze kuweza kuwashughulikia.
Pia ametoa onyo kali kwa askari wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, raia wanaojichukulia sheria mkononi, wauzaji wa dawa za kulevya na waendesha bodaboda wanaojihusisha na uhalifu.
Hawa ndugu zetu bodaboda, baadhi yao wamejiingiza kwenye matukio ya uhalifu. Suala la utii wa sheria bila shuruti haupo. Wakati traffic light inaonyesha kwamba ni taa nyekundu, yeye ndiye anapita kwenye taa nyekundu. Akiona polisi yuko wapi, yeye ndiye anapita, ameweka mishikaki, hajavaa helmet. Niwapelekee salamu, ni wakati mwafaka wa swala la utii wa sheria bila shuruti.
Kufuatia tamko hilo, madereva wa pikipiki walikuwa na haya ya kusema.
Wanatumia pikipiki kwa njia ya ujambazi, kwanza naweza kusema kwamba sio bodaboda na hiyo sio kazi yao, ndio maana wameamua kutuchafua sisi. Yaani ndio swala lenyewe kabisa ambayo waliagizia kama yeye mkubwa hawalitekelezi, bali na ni uonevu tu barabarani. Ndio maana bodaboda mimi kukaa pale kwenye mataa inakuwa kitu ngumu sana.
Elizabeth Mramba, TBC, Dar es Salaam.